Niwashukuru sana ndugu zangu wa CRDB chini ya mkurugenzi mtendaji ndugu yangu Abdulmajid Musa Msekela pamoja na mwenyekiti wa bodi na timu yote, management yote. Nawashukuru wenzetu wa CRDB kwa sababu kazi ambayo wanaifanya ndani ya nchi hii ya Tanzania ni kubwa. Lakini leo nitazungumza zaidi kwa upande wa Zanzibar. Haya maendeleo ambayo mnayaona ndugu zangu wa Zanzibar, mabarabara mnayoona yanajengwa, mashule mnayoona yanajengwa na miradi mikubwa sana. Moja kati ya wawezeshaji wetu basi CRDB wana mkono wao mkubwa sana. Hongereni sana, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Rais aliwaita CRDB pamoja na mabenki mengine, lakini kati ya mabenki waliokuwa mstari wa mbele sana na kutekeleza yale tuliyoyataka kwa 100%, basi CRDB ni moja kati ya mabenki hayo. Kwa hiyo nawashukuru sana, na sisi kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, tunaomba tupelekeni salamu zetu hizi kwa mkurugenzi mtendaji, lakini na mwenyekiti wa bodi na management yote ya CRDB. Mkikaa huko kwenye mazungumzo yenu, jueni kwamba Dr. Mwinyi na timu yake na serikali yake wanathamini sana mchango wa CRDB. Kwa hiyo hiyo ilikuwa salamu yangu sana kwa upande wa kibenki, lakini pia niwashukuru kwa kuendelea kuwasapoti makundi mbalimbali ndani ya nchi yetu. Kwa kweli mmekuwa mstari wa mbele kuonesha uzalendo wa kuunga mkono juhudi mbalimbali za serikali katika makundi mbalimbali, wakiwemo watoto mayatima, wajane, wanawake, lakini na makundi ya watu wenye mahitaji maalum. Kwa kweli sisi tunakushukuruni sana sana sana. Sasa hili jambo ni kubwa kwetu. Serikali tunayo kila sababu kuendelea kuwaunga mkono, na mimi niwahakikishie tutaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha Zanzibar mnafanya kazi zenu vizuri. Na nimeamua kufanya hivi kwa sababu kawaida yetu tunakuja kusomeana wasifu pale Mwanakwerekwe mtu akisha kufa. Unasema huyu alikuwa hodari, pengo lake halizibiki, lakini huku watu wanapeleka CV kwa Mheshimiwa Rais. Nimeona niliseme hapa bado yuko hai, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu aweze kulitumikia taifa hili, na pamoja na wengine wengi, manake hii ni timu, sio peke yake, ni timu, wanaendelea kufanya vizuri. Lakini naelewa anafanya haya kwa sababu ya maelekezo ya management ambayo nyinyi management mko hapa, mkurugenzi mkuu kaimu uko hapa, ndugu yangu Badru uko hapa, lakini na wengine wale ambao hawako hapa, wote mnampa mashirikiano. Ndio maana sasa hivi kila pahala mnataka kuongeza ule wigo kwa sababu ya mafanikio. Taasisi hizi za kibenki ni ishu ya ushindani wa kibiashara, hakuna kupendwa jina, ni ishu mtu gani, kampuni gani unatoa huduma bora kwa watu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunakwenda kwenye competition ya kibiashara ili kuwahudumia wananchi. Mimi nataka niwashukuru sana kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya waalikwa wote, ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki